Toka huko unalia hata naona mlango sijafunga. Ni nini Miriam?
Mary.
Ni nini?
Mary.
Simama, acha kukaa chini. Ni nini mbaya?
Mary, nimekuwa na wakati mgumu Mary.
Basi simama ndio basi tuweze kuongea.
Mary, sitaki kusimama Mary, mimi sitaki kusimama.
Si usimame at least ukae chini ndio tuweze kuongea. Ukilia hivi ni nini nitajua shida ni gani.
Nasimama niende wapi Mary? Nasimama niende wapi Mary?
Miriam, fanya hivi kwanza. Just sit first we talk. Ndio niweze kujua shida ni gani. Juu umetoka huko ukilia na sijui ni nini mbaya.
Mary, tafadhali nisamehe Mary, Mary nisikize, kaa hapo kwanza.
Simama. Keti tu kwanza. Keti kwanza.
Nisamehe Mary. Nisamehe Mary.
Ni nini umenikosea? Unajua sikuelewi.
Nilikuongelesha vibaya Mary, nisamehe Mary.
Basi kaa chini, kaa chini ndio tuweze kuongea Miriam. Hawezi ongea kama uko chini na pia
Nisamehe, mimi sikae chini kama hujanisamehe Mary.
hapana, huwezi, me I'm not God, hapana. I'm not God to be moved for.
Hapana Mary.
Simama tu ukae. Just sit, sit. Keti Miriam. Just relax. Calm down. Ni nini shida? Unalia hivyo umetoka huko chini ukilia.
Nilikuongelesha vibaya na haikuwa nini yangu.
Najua mambo zingine hata mtu huwa anashangaa sasa anaweza sema aje. Juu
Shetani alikuwa ameniingia. Babangu alituacha.
babako amekuacha. Pole. Tulia kwanza Miriam. Na, okay, I'm sorry for the loss. The loss yenye umepata, but just relax. Tulia, tulia Miriam. Unajua sometimes
Mary, nakuomba tu msamaha.
okay Miriam. Unajua hata si okay
Ni watu wa kwetu wameniroga, walikuwa wameniroga. Naniongelesha watu hivyo ndo wachoke na mimi.
unajua Miriam, sometimes mambo inafanyikanga kiwango yenye hata sisi wenyewe inabidi tufunge tu midomo. Cause mi singe imagine like
Mi sikuangi hivyo, mi sikuangi hivyo, mi sikuangi hivyo, mi sikuangi hivyo.
unajua mi hata mi nilishangaa ni nini ni kama ulikuwa umekuja na machungu na mimi hiyo siku mpaka nashangaa na hapa kwa hii nyumba si ati tumekuwa sawa hivi. Mambo imekuwa mingi, sasa nikashindwa hiyo siku umekuja tu umeanza kujudge. Na I was like na hatujawahi kutana seriously.
Mary, please nisamehe. Watu wengi wanasema nikuje nikuombe na nimekuja sasa kukuomba msamaha.
Hapa usilie Miriam, don't cry. Unajua hata ukinililia mimi sina uwezo sina hiyo uwezo. Lakini I was just shocked because mambo tumekuwa kwa mambo mingi. And the way you came in, me for mom I know her, at least we know each other. Lakini I wondered how you were just speaking. Tuko na Bella hapa amekuwa mgonjwa and you're just like you don't care. Miriam, tumepitia mambo mengi sana kwa hii nyumba. Mimi mwenyewe ukiniona nakaa hapa, si ati napenda kukaa hapa. I will also like to kukaa at least hata mimi kivyangu. Lakini due to the situation at hand and what was happening, okay, hakuna venye ningejionyesha ati nimekasirika ama nimefanya nini. All I left nilikuelewa tu because I don't know what could be the issue ama I don't know what came up ndio maana ukaongea hivyo. You see?
Ni shetani, ni watu wa home wameniroga. Sasa nilienda home na nikapata venye kwetu kumekuwa kubaya, kwetu kubaya. Mama amebeba kila kitu ya nyumba, naye baba akakufa. Watoto wetu wamechukuliwa na anti, nimebaki tu na bradhangu mmoja. Na hata huyo hata sijui nimemwacha tu kwa hiyo nyumba, sijui kama nitapata kama ameaga ama ameenda wapi.
Miriam, si wewe peke yako unapitia shida. Hata sisi hapa venye unatuona tunajaribu kujikaza. Because as for Bella, Bella bado hajapona vizuri, mwenye nitasema ati lazima atoke ende ajitafutie. Mimi mwenyewe niko hapa, lazima I take care of her. Lazima pia tuangalie watoto. Jay ndio huyo ana struggle venye awezavyo. At least Pia atoke nje kututafutia. Nao unajua hali ikiwa ngumu, hakuna venye unaweza sema ati hiyo ni hali ulikuwa unajitakia. Things were very hard. Tumekuwa tukipitia mambo mingi. Hospital bill ya Bella, mara nini, nyumba ndio hiyo tunafungiwa. It's not that we wished that ndio ati sasa kwa kunikele ati niwakejeli niwaletee cha yenye nilikuwa naleta leo.
Haki ya Mungu si mimi, hiyo si mimi, mi sikuangi hivyo walai, mi sikuangi hivyo. Mi sikuangi hivyo, sikuangi na hiyo roho mbaya hivyo, mi hiyo si mimi. Hiyo si mimi. Mi sijui kwa nini wananitafuta, sijui hizo mapepo kwa nini zinanitafuta anyway, sijui, mi sijui. Hata nimekuja Beta, nimeacha Pastor Nancy hapo huko kwa stairs akipanda.
There's no need of crying because mi yenye nimepitia ni mengi.
Sasa nitaanza wapi? Watu wameniambia nikuje nikuombe msamaha, nimekuja, nitaanza wapi Mary?
There's no need of
Mary, nitaanza wapi? Mary, nimekuwa na depression, nitaanza wapi?
Kile, at least una control yourself kiwango ya wanasemanga ukienda kwa Waroma fanya venye Waroma wanafanya.
Na sikatai, si mimi, hiyo si mimi. Hao ni hao watu wamenirushia uchawi hao. Si mimi, si mimi Mary. Sijui nitakuelezeaje, but hiyo si roho yangu.
Mi kusema ukweli, mi hata mi mwenyewe I go through a lot yenye ambapo unapatanga hata naongelesha mtu venye nataka, but sometimes wanasemanga we only limit on how we also talk to people. So you coming up here na ulikuja na mom whereby I really, I really respect mom. Na hali situation venye imekuanga imekuwa ngumu. Hata I think mama alikuwa anatufuatilia tukiingia live, tunajaribu kuombaomba msaada tuweze kutoa Bella hospitali. Unapata watoto hata chakula hawana kwa nyumba. Mi hata ningeomba Mungu hata kama tungefanya nini tuweze tu kutoka hii place. Miriam, so mambo zingine zinakuanga mambo complicated tu juu sisi hata hapa hivi ukituona venye tunapitia hali ni ngumu ndio, lakini sometimes tunakubali situation venye iko. Juu hata mi nikiweza toka na niende mahali, hata kama nitapewa maji nitayakunywa tu.
Na ndio maana nakwambia si mimi, huyo si mimi Mary, huyo si mimi. Huyo si mimi Mary. Please, huyo si mimi.
Na nini ulifanya mkono juu naona mkono ime
Dakika tu tulienda tu home nikapata baridi, ndio maana I think huyo ni pastor.
Karibu mama.
Mary,
Sasa karibu.
poa sana.
Uko salama?
Niko salama.
Sorry, sorry. Acha nifunge, unajua hapa hatukaangi.
Kai, yaani aliniacha, alikuja mbio.
Amekuja mbio akilia sasa nikashindwa.
Kai, amekuja mbio mpaka nikasema sasa, lakini nikajua juu anaingia huko hapotei.
Ukaje? Karibu kiti.
Asante sana. We,
Uko salama?
niko salama? Nashukuru Mungu.
You're glowing. Ninafurahia venye una glow. Umekuja ukalia hapa mama.
Asante.
Karibu tu.
Asante sana. Oi. God is great.
So mom, Miriam amekuja hapa akilia.
Mi najua vile ameniacha, amekuja mbio mpaka nikasema ah, asante katakimbizana na mastairs.
Sasa mimi nimeshindwa, kwani
Kasema acha aendange tu, nitaenda tu polepole nimkute. Bora hajaondoka, bora hajapotea.
kweli.
Bado unalia
Uh-uh.
ni nini?
Nimekuja kuambia Mary pole na Bella pia nimwambie pole.
Aki, unajua Miriam, unajua ulifanya makosa sana.
Si mimi, huyo si mimi, huyo si mimi,
Nasemanga hata kaa ni nini, unajua hata mimi nakoseanga ndio, lakini tunaekanga limit kwa vitu zingine juu wanasemanga ukienda kwa Uroma unafanya venye Waroma wanafanya.
Hmm? Mm. Unajua? Mm. Waroma anafanya sasa, ulikuja kubali, lakini siku
Lakini nilimuelewa tu juu sasa singeweza mbebanisha kwa roho.
si mimi huyo,
yeah.
huyo si mimi.
Nilielewa tu ni venye tu hali si imetukalia ngumu.
Lakini hata hivyo ndio nimekuja niseme nitakuja na yeye Akuombe msamaha juu watu waliteta sana, watu wanasema aombe msamaha.
Mm.
Lakini vile tulienda home kwao, unafahamishwa baba yake alipasi.
Ndio ameniambia babake alipass.
Mambo imekuwa ngumu sana kwao, kuko vibaya sana.
Pole. Mm.
So kumbe wakati nilienda, akienda kuchota tu maji akapotea.
Mm.
Kwenda kumwangalia ameshikwa na mganga. Hey, Miriam.
Miriam ama baba yake.
Sasa mganga nikaenda nikamtafuta.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nilimtafuta ndio nikaambia tukatamtafuta na kijana mwingine anaitwa Mwangi.
Mhm.
Si ndio tukamkosa kwa mto, tukaingia kwa vichaka. We, wacha mganga aruke. Eh? Akasema tumeingia kwa maeneo yake, ilikuwa fight.
Mhm.
Na akasema yeye ndiye alimrushia, alikuwa amemrushia mapepo akiwa tu Nairobi. I think if alikuwa anaongea, alikuwa bado ameatakiwa. Na akasema yeye ndiye aliua baba yake na mama yake ndiye alifanya aende. So hii mambo imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu sana.
Mhm. Aki pole kwa hayo, juu hata mi sikuwa nimejua, sikuwa nimefahamu hiyo. Unajua nikiwa hapa hivi nikiangalia Bella, watoto nini, unajua mambo mingi.
Yeah. Mi najua vile aliongea nilishangaa.
Mhm.
Sasa hata vile nilikuwa nacheka watu walikuwa naona ni kushangaa. Sasa nilikuwa nashindwa, ai, tumekuja na Miriam vizuri, sasa ameanza kuongeaje?
Mhm.
Kumbe wakati nimeenda nyumbani ndio nimejua, oh, ilikuwa yeah.
Kumbe ilikuwa under influence ya mganga.
So tumekuja hata mimi nimuombee msamaha, uambie tu umsamehe kabisa na roho yako yote, kwa sababu si yeye, si haikukuwa yeye.
Pole sana. Mhm. Mhm.
Sasa nimemwombea na sasa amerudi form, amekuwa mzuri. Kwa hivyo sasa unaona sasa amejielewa vile amesema nimemleta.
Ni vizuri mtu akijirealize mistake yake.
Tumefika tu kutoka Nakuru akaniambia, mama, tutafute Bella niende niombe Mary msamaha.
Mm.
Ndio hata hatujakaa.
Hata ni vizuri amenipata juu labda angenikosa, ningekuwa nimepata kitu.
Haki nilikuwa naomba Mungu sana nisikukose.
Mm.
Juu ilikuwa inamuuma na nikai nilikuwa naongelesha Mary hivyo. Nilikuwa naongelesha akina Bella hivyo hata sikuwa na adabu.
Mm.
Sasa vile nimekuona hata mimi nimefurahia.
Yeah, si tuko hapa. Okay, mi naelewa kwa sababu hata hiyo siku akiongea sikuichukulia uzito.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, juu maybe unajua sometimes unaelewanga tu.
Mm.
Unajua sometimes hali ikiwa ngumu, hata mtu akikumoka aje, unajuanga tu you are not there to be permanent and it's not a permanent situation.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
But mi nashukuru Mungu bado anatusaidia despite ya hizo heka heka hapa na kule.
Mm. Mm.
Najua tu mambo itarudi sawa.
Itarudi sawa.
Yeah.
Mambo itarudi sawa.
So for Miriam, sina ubaya na yeye na sikuwa na ubaya na yeye.
Na. Mm. Mm.
Juu ningekuwa na ubaya, mi ukweli nakuanga na hasira nyepesi.
Mm.
Ningekuwa nishamrukia, labda nimemchapa ama nimemfukuza, but sikuwa na shida na yeye na sina shida na yeye.
Mm. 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 Mm.
Ni ile tu nilishindwa, ama ni juu hanijui, labda ndiye amekuja hivyo venye ameamua kuniongelesha.
Mm. Ah.
But
Mi nilishangaa, nilikuwa nashinda huyu si Miriam. Ni kwa nini ameanza already all of a sudden amebadilika, amechange na ile maneno anaongea tajari.
amechange hiyo. Juu hata nirudi nikaambia Bella, nimeshangaa leo Miriam, hata kama hatujai kutana nasikianga tu Miriam Miriam. Hata nilikuwa nafikiria ni ule Miriam mwingine.
Mm. Mm.
But nikasema wa sawa tu.
Mm.
But for you Miriam, sina shida na wewe. Pole sana kwa msiba uliokukuta and also sorry for what is going through right now.
But it's tough.
Sina kinyongo na yeye na siwezi kubeba ndani ya roho yangu. Juu nikisema nikubebe, nitakuwa najifinyilia, nisipokusamee pia. Ni kama sasa nitakuwa ni mimi ndio nimechukua hiyo burden yote nimejiwekea. So I have no problem. Ni am okay. Nishakusamehe. Ni ile tu unajua hata kama you are under influence of something, inabidingi sometimes tunajicontrol. Juu hata mimi unapatanga niko na hasira, mambo mingi inanisumbua. Unapata sasa hata naweza ongea venye nataka, lakini it is good when somebody realizes what she has done, then later comes back kuomba msamaha.
Mm. Mm.
So mimi na pia kwa niaba ya Bella, we are okay with you. So feel free with us. Anything unaweza tu tuambia. Okay? I'm really sorry for what is going on. Okay?
Mambo imekuwa magumu. Ah, nilienda hata kwa hiyo nyumbani nikasema, we, kama kuna watu wanaishi haki Mungu we. Na sasa hii matanga na nini.
Lakini Mungu we.
Tutatoboa tu.
Najua tukiamini Mungu wote tukijiweka kwa maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Juu hata sisi hapa tunajiweka tu kwa maombi. Maombi ya fans pia inatusaidia pia tunaweza kufanya mambo. Yeah.
Mungu atasaidia. Umesamehewa?
Are you okay?
Umesemaje?
Usijali Miriam, mambo itakuwa sawa. Hata shetani ameshindwa already. Ukiwa na mama hapa, mi naaminianga mama akiwa hapa mambo yote inakuwa sawa. So I believe also kwako hata atakupunguzia hiyo mizigo ambayo the pain that you have right now itakuja na itapungua. Yaani mapito tu yanapita na one day you'll come celebrating victoriously. Okay? So don't worry, God is always with you na atazidi tu kukuongoza. For us, si tunashukuru manake unaona bado si tunapumua na bado tunapewa uhai. Hata despite ya challenges mingi hapa na pale, oh sijui nini. Na bado tu mambo iko sawa.
Kwa hivyo Mungu ni mwema, haki Mary tumefurahia na tumeshukuru Mungu sana.
Karibuni sana. Najua ni venye mjaona Bella mnashindwa ako wapi, but ako she's around, atakuwa na tu atakuja in an hour hivi or in 30 minutes atakuwa around.
Okay.
Yeah.
Hey, kwanza tumefurahia sana kukukuja. Unajua wewe ndio sasa ulikuwa main nini?
Aki, mungenipata kaa nimetoka. Ndio nilikuwa nitoke nikimbie mahali ndio nirudi tena.
Haki si Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, tumekukuta.
Yeah, ni vizuri labda hata ulikuwa una maombi yenye uliomba ukasema tu acha niende nikipata Mary.
Haki.
Na Mungu akajibu maombi.
Yeah.
So Miriam, usikuwe shy, usifeel vibaya. Just feel free. Me, by the way, sina shida na wewe. Sina ubaya na wewe. Na kama mam namjua, at least mama anatuombeanga mambo zingine zinafunguka. Unaona, so I have no issue with you. I'm just okay.
So guys, tumeshukuru sana, tumekuta Mary. Mary, nilikuwa naambia Miriam, wewe si msichana mbaya, nakujua. So Mungu akubariki sana. Nikusamehea, wewe ni dada yako mdogo, umefanya vizuri kumsamehea.
Asante.
Mungu akubariki sana na kutende mema.
Amen. Amen.
Guys, tumekuja hapa tukakutana Mary.
Amen.
Mmeona Mary amesamehea Miriam, tumefurahia sana. Mungu aendelee kubariki Mary na aendelee kusimama na hii huduma.
Amen.
God bless you. Subscribe, share, like and comment. Bye.